Hadithi kutoka Khadija Ali.
أمامكم طالبة من سادس الابتدائي بنصيحة عن الأعمال بالخواتيم كما جاء في الحديث الشريف. قال تعالى في سورة الزمر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Hakika yule ambaye Mwenyezi Mungu amemlainisha moyo wake katika Uislamu, basi yuko katika nuru kutoka kwa Mola wake. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Fawalladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-jannah hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli al-jannah fayadkhuluha. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiyo hadithi imesomwa kwa lugha ya Kiarabu na nafikiri upande huu wengi wao wamefahamu, na nafikiri na ulama wengine mausatidha wengi wanajua, na upande huo kuna maustadha wanajua. Ningependa kidogo kuchukua kipande kimoja ambao nikifafanue tuweze kuelewa. Nasema hawa watoto wakisoma si manyimbo wala si nini, bali wanazungumza maneno ya Uislamu na ni vizuri tujue. Hiyo hadithi aliyoisoma mwisho anasema mmoja wenu atakwenda kufanya matendo mazuri mazuri, kuswali, kufunga, haji, sijui nini, matendo mazuri mazuri, mpaka inafikia kutoka kwake kuingia na janna inakuwa ni bakia dhiraa. Lakini ajabu au hatari ni kwamba inatangulia qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatenda matendo mabaya anakwenda katika moto wa jahannam, wal billahi min dhalik. Na mmoja wenu atakwenda kufanya matendo mabaya mabaya kabisa, inabakia kuingia kwake motoni ni dhiraa, inatangulia qadari Subhanahu wa Ta'ala, anafanya matendo mazuri na anaenda katika nini? Janna. Hadithi hii kifahamu wangu mimi ni kwamba mwanadamu asijivunie au asiwadharau wenzake kwamba yeye ana ibada kadhaa nzuri nzuri anazitenda. Ikiwa wewe umefanikiwa unaswali vizuri, tena salatul jamaa, unafunga sunna Jumatano, Alhamisi, ayamul bidh unatekeleza, isikupelekee hivyo wewe kwenda kuwadharau wenzako. Una sunna kadhaa unatekeleza, isikusababishe wewe kwenda kuwadharau wenzako, kwa sababu hadithi iko wazi. Utatenda matendo mazuri mazuri, lakini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wewe utakwenda motoni, unageuka na matendo mabaya, unaingia katika moto wa jahannam. Kwa hivyo ikiwa wewe unafunga Jumatatu na Alhamisi, ayamul bidh, unaswali baadia kablia na zinginezo, ikiwa duha, witri, sijui nini, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye unamuona yeye hizo hazifanyi, basi muombee Allah Subhanahu wa Ta'ala amrejeshe katika njia ya haki. Ndio Uislamu. Ukimwona Muislamu mwenzako anaenda katika njia mbaya, si sababu ya kwamba wewe umtukane, umkufurishe, sijui umfanye huyu ni mtu wa jahannama. La, Uislamu haujafundisha hivyo. Anaitwa asi, mfanye dawa, ndio adinu nasiha.
Huyu anaitwa Muhammad Omar, kwa nini anakunywa pombe huyu? Huyu mbona kula mogokaa huyu? Mbona huyu ni mzinifu huyu? Jukumu langu na mimi wewe Muislamu tuwafanyie nasaha hawa maasia ambao wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala waingie katika nini? Katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutapata nashid kuhusu mtoto Firqatu Salma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mtoto mtoto akichapwa chapwa, mzazi yoyoja mbio mbio. Mtoto mtoto akichapwa chapwa, mzazi yoyoja mbio mbio. Hajui kosa ni nini, hajui kosa ni nini, hajui kosa ni nini, yuaja eti ameonewa newa, yuaja eti ameonewa newa. 200 mbili za shinda shinda, 1000 mwenda zitoa toa, 200 mbili za shinda shinda, 1000 mwenda zitoa toa. Hilo swali jawazi, hilo swali jawazi, hilo swali jawazi, kuwa mwa idharau dini dini, kuwa mwa idharau dini dini. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lakum. Shairi nzuri, inshallah Mungu abarikie.
Alana ana waqtul khuruj, alana hana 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 waqtul khuruj.
Shukran lakum, shukran lakum. Hiyo shairi ni fupi lakini liko na uzito. Hawa watoto wamesema ni mafupi lakini mazito, na ndivyo katika mujtama wa Kiislamu inavyofanyika. Mtoto skuli anachapwa kisawasawa mpaka anawekwa alama, wala hutamuona baba wala mama apige kelele wala tete, bali atamtetesha mtoto, wewe ni makosa yako wewe, wewe nikwambia kila siku usikii, imeisha. Lakini mwalimu wa madrasa akimgusa kidogo inakuwa ni matatizo kwa wazazi, na hii ndio inasababisha baadhi ya watoto kutoelewa madrasa. Waarabu wanasema ma wasala man wasala illa bilhurma. Sasa ikiwa wewe huyu anakufundisha mtoto wako Qur'ani, Uislamu, amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake, ajue dini yake, leo huna heshima na yeye. Yule mtoto, yule baba, yule mama mzazi akimpiga makelele mwalimu, mwalimu huyo asikia vibaya. Alafu huyo anasikia vibaya ndio anafundisha nani? Mtoto wako. Unatarajia huyu mtoto ataelewa kitu gani? Wazazi, haya ni mafunzo. Ikiwa mtoto wako amepigwa na mwalimu, usije vibaya vibaya, njoo kitaratibu, muone ustadhi, vipi bana, mbona huyu mtoto aliniambia hivi na hivi. Najua watoto, mwalimu atakuelezea, lakini sikuja mbio mbio na vurugu. Mwalimu atakasirika, kasirika, yule mtoto hata akisoma hawezi kufaulu. Pili, akasema mapesa mengi mnatoa huko 200 200 za skuli za madarasa mnashindwa. Kwa nini? Hii ni njia moja yapo ya kwamba Waislamu hawana haja na Uislamu yao, hawataki nini dini yao. 200 ni pesa gani? Mama mwenyewe akikusanya shilingi 10 10 kila siku, zile pesa za mchuzi anapewa na mume kila siku kwa shilingi 10, kwa mwezi shilingi ngapi? Shilingi 300, si ndio? Hata shilingi 200 na pekee mwalimu inamshinda wapi hiyo? Lakini kwamba Waislamu hatuna dharau dini yetu, ndio inakuwa masala kama haya, na hii ni hatari Waislamu turudi nyuma. Tapata tamthilia Ashaitan wa quwwatu bismillah.
Wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
الله.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sahau mkono, usahau.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi awwali wa akhiri.
Hodi.
Karibu. Karibu kae. Kwanza umekuja wakati mzuri wa mawaidha, acha tuangalie.
Siku hizi kuna kipindi cha Rasul sana tena mambo ya mawaidha tena tukakiangalia.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Basi acha tuangalie hiki.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Allah. Acha tustopu kwanza tukaswali.
Muda huko tutaswali baadaye.
Acha kwanza tustopu, mlani shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Basi nitaenda kuswali kwangu nilikuwa kupita pale basi mpaka pita na hapa.
Sawa.
Hodi.
Karibu. Karibu kae.
Siku hizi utoki kwa dukani tu. Ilikuwa basi kuna harusi
Harusi gani tena hiyo?
pale mtaani.
Haya, niambie.
Basi nakuja vipi tukupambe na siku harusi utatokaje?
Sawa, utanisaidia maana sijui kujipamba, lakini usinikoroge.
Siwezi.
الله أكبر،
Acha kwanza tustopu tukaswali.
Swali baadaye muda
Mimi sipendi, mlani shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Basi ilikuwa nitaka kupita pale dukani kwa swali kabla hajafunga. Unajua sasa hivi atafunga duka.
Sawa.
Haya, tuna.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Mali, mali, mali hizi tuingie ndani tuone.
Acha tuone hapo hapo.
Tuingie ndani tuone mali nzuri nzuri.
Haupasi kuingia maana mwangu hayuko.
Mali
Subiri mwangu akija.
mali.
Mlani shaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa, atakuja mume wako akirudi.
Sawa.
Sijambo pia.
Hodi.
Karibu.
Naomba msaada.
Simple, simple. Kwani hapa uliona kama hapa kuna kuja kutoa msaada? Hebu toka hapa.
Hodi.
Karibu.
Kuna aya katika Qurani inasema wayamnauna almaun.
Shika.
Dada, dada, wakumbuka lile deni lako la Madera?
Nalikumbuka.
Twende, twende zina katika mali zako.
Twende hebu sasa hivi tena. Hodi.
Karibu.
Nataka deni langu la Madera.
Takupa mwaka ujao.
Sitaki cha kujua la mwaka ujao wala la mwaka kesho. Nataka pesa yangu sasa hii.
Mtie kofi, mtie kofi huyo.
Sasa tutafanyaje?
Ah! Inni bari'un mink.
Bismillah, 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 unudallah. Bismillah, bismillah, in the name of Allah. I come every morning, say God in the evening. I'm hungry, wash my hands, but before say Bismillah. When I'm ready for lunch, don't forget to say thanks. To do to press me well, but before say Bismillah. And when school is over, I can play, it's super. When I have to pray, but before say Bismillah.
I don't like children who say Bismillah.
Don't forget, don't forget, never forget Bismillah.
I don't like children who say Bismillah.
Don't forget, don't forget, never forget Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah before eating, Bismillah before writing, Bismillah before sleeping, Bismillah before drinking, Bismillah, Bismillah, Bismillah unudallah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Shukran kwa tamthilia yenu. Bila shaka kila mmoja amefurahia, ametabasamu, roho yake kidogo amesikia raha. Na mbali na hayo, mtoto mnyamazeni. Katika hiyo tamthilia au drama, ndani yake tulipata faida kwamba kuna mashetani. Shetani wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hapendi. Wakati wewe unakula chakula hakuna bismillah, shetani anashirikiana na wewe katika chakula, alafu yeye anakula vibaya. Unajua vile anavyokula kile chakula, kitafuna kingine kinatoka wapi? Kile kitafuna kinaingia nini? Chakula sema biriani leo tamu, kumbe kuna maji ndani, maji ya shetani. Kwa hivyo bismillah tuishike kwa mikono miwili. Ukitoka ndani ya nyumba bismillah, ukivaa nguo bismillah. Kuna dua katika mbalimbali, kila jambo na dua lake. Lakini kama hujui basi bismillah itakushinda kweli. Kwa hivyo inshallah tuhakikishe bismillah tumeshika na mikono miwili. Tunatoka mtoto atufundisha, atusomea Qur'ani, Suratul Qamar, Khadija Ali. Khadija Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. فكانوا كهشيم المحتضر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء وصدق الله العظيم. وهذا السلام.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mungu awabariki wanafunzi wa Darul Khairat. Hiyo ni dalili ya matunda mazuri. Nafikiri ambaye ana masikio haambiwi asikii. Tutapata istirali ya sira tukisomewa na firqa la kina Aisha. Ya Aisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Mungu abariki. Njoo, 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 njoo. Tayubu, si ndio? Shika, mashallah. Mungu akubarikie. Utakuwa mkuu wa mama mzuri inshallah. Nafikiri walisoma tamthilia na imeeleweka, kila mmoja amefahamu na amefurahia, isipokuwa ndani kuna mafunzo. Watoto wadogo kama hawa wanaeleza arkanul iman vizuri, lakini utashangaa Muislamu kila siku anasali, ukiwaambia nguzo za imani ni ngapi hajui. Hii ni hatari, hatakii Muislamu kuwa sampuli kama hiyo. Tukitoka hapo, kuna tamthilia ya Bright Girl. Bright Girl. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbele yenu mabinti wawili kutoka Darul Khairat wamekuja kuonyesha kiasi gani walivyo wajanja. Hapa mbele tuna mfuniko mwekundu, sahani nyeupe na sahani ya bluu. Tungeomba Mr. Mwangi upite utufichie hichi kidude kwa sahani unayoipenda.
Tamam, tamam.
Zahra aweza kuja. Mnaona tulivyo wajanja. Mzazi mwingine tafadhali Mr. Evans tutakuomba uje utufichie. Zahra aweza kuja. Twaomba Mr. Ustad Faisal uje utufichie kwa hisani yako. Zahra aweza kuja. Mmeona tulivyo wajanja. Mzazi gani hajaamini aje afiche mwenyewe? Aisha Isa, njoo tufichie. Zahra aweza kuja.
Fichie. Zahra, weza kuja.
Hakiko.
Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Kweli hao ni bright girl kama walivyofanya na kila mmoja amejionea inshallah. Tutapata Talha Komora atusomea Qur'ani Suratul Najm.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتلو عليكم شيء من سورة النجم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى، أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى، وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Tunaona Qur'ani inavyosoma, hii ni juhud ya wasimamizi wanaoendelea na madarasa kama hili. Tupata tamthilia ya Sunduqun mashhur. Sunduqun mashhur. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
ما يأتي الآن التمثيلية بلغة السواحلية حول
الصندوق المسحور.
Izihabu, Izihabu mwanangu ndoo.
Naam.
Uyambo mwanangu Izihabu, mimi naondoka. Wezinga kote humutaza kote, lakini usiliguse ili sanduku. Umenisikia?
Naam.
Aya.
Ile sanduku lina nini? Mama alisema sifungue. Leo nitalifungua kwa lazima.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahia watoto, si ndio? Ummu qalat la tumsik sanduq. Inshallah tumeelewa. Na Waarabu wana misemo wasema rawih alqulub sa'atan fa sa'a. Tukitoka hapo tunapata Al-Quran Al-Karim, Suratu Maryam, tukisomewa na Khadija Ali. Khadija Ali. Ali Khamis, afwan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي علي بن خميس من دار الخيرات الإسلامية قسم الخارجي. أتلو شيء من سورة الفتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya Ali Khamis tutampata Khadija Ali atusomea Quran, Surat Maryam.
أحييكم بالسلام، فإني طالبة من المتخرجات، اسمي خديجة بنت علي من تناريف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah. Ukisoma Qur'an hata kama unazungumza wewe mwenyewe wasikia roho inatulia. Hiyo ni kuonyesha kazi inayofanywa na Darul Khairat. Tukitoka hapo tunapata Qur'ani kisomewa na Latifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatolea salamu kwa wote walio humu. Assalamu alaikum, wajibu kunitikia. Anipe nguvu karima ni umalize kusoma. Utenzi wa maalima Salhani na watajia. Kwa heshima na nidhamu, kwa Salha imeshatimu. Kweli Salhani mwalimu, kweli nawaambia. Apenda mambo ya kheri, kwani yamemuathiri. Ameiacha athari, elimu kuichangia. Ndiyo Darul Khairati na wafunza banati, waume awadhibiti, elimu awapatia. Asili ya khairati lianza na banati, shariani akiketi nyumba kuisomeshea. Ikawa nyumba ni ndogo na wakubwa wamejazana wadogo, na wakubwa si kidogo, akawa anaumia. Kilifi alikodisha, akawa anafundisha kwa bidii kisomesha, wengine kijilipia. Kilifi kukamshinda, chakula pia ni shida. Hakuweza huyu dada, maamuzi kayatoa. Akawaambia nendeni kwengine mjifunzeni, nimeshindwa na madeni, huruma na waonea. Kabakisha mayatima na wasojiweza kusoma, akifunza taalima, chakula kiwaombea. Pia hapo akahama kaitangazia vyema, na shule ikasimama ili aweze fidia. Wala hakufua dafu, yalizidi madhaifu, wengi walo madhaifu bure wakijisomea. Hapo shida ikazidi, shule haikufaidi, na ile yake juhudi akashindwa endelea. Nyumba kubwa akachukua, akawa anadaiwa, kabidi kuilipia, Tezo akajiendea. Kasomesha sana Tezo kwa hima kuliko mwanzo, na mengi sana mizozo kweli alivumilia. Shida hazikimbiliki, kahangaika hakiki, na Tezo hakukaliki, kwa sitara kaumia. Kabangaiza walimu, somesheni kwa nidhamu.